Ahla salam, marhaban bikum ya ayuha mushahidun ikram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. E bwana, leo nitazungumzia umuhimu wa kuwa na ramani, faida zake na hasara zake pale unapokuwa huna ramani. Watu wengi huwa wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuchukua ramani kupitia mitandao ya kijamii na huenda kumpelekea fundi, nataka nyumba ramani kama hii, ama mtu ameona tu muonekano wa nje wa nyumba halafu humpelekea fundi, nataka nyumba kama hii. Hayo ni makosa. Wale wote ambao wanaposti ramani kupitia mitandao ya kijamii huweka floor plan ambayo haina kipimo. Kwa jambo la kwanza, ukiona floor plan kama hiyo, unatakiwa umtafute mchoraji ramani, umwambie kiwanja changu kina ukubwa fulani kwa fulani, nahitaji ramani hii itaingia? Atakwambia ramani hii haingii, ama tuweze kuichora kwa mujibu wa kiwanja chako. Naamini mpaka hapo umeweza kuelewa kabisa. Ukichukua ramani kwenye mtandao halafu ukampa fundi akujengea, wakati ramani hiyo haina vipimo, basi fundi huyu kama atashindwa kujiengeza ama atakuwa hana taaluma na masuala mazima ya ramani, basi nyumba hiyo inawezekana vikatoka vyumba vidogo, afu korodoo likawa kubwa, jiko likawa dogo, choo kikawa kikubwa, ama nyumba inawezekana ikakosekana square. Ni muhimu ramani ichorwe kwa mujibu wa kiwanja chako na ukubwa ule unaoutaka. Hizi ni faida pamoja na hasara katika kujenga kwa kutumia ramani ama kujenga bila kutumia ramani. Tutambue kwamba ramani kwenye ujenzi kwanza sio option, sio kitu cha kuchagua chagua. Umeelewa vizuri? Yani nitengeze ramani ama nisitengeze ramani. Ramani ni msingi wa maamuzi yote ya kiufundi. Tambua, bila ramani hakuna control, hakuna uhakika na hakuna ubora. Kabla fundi hajaweka tofali, basi ramani huamua tofali hizo zitapangwa vipi. Utapata vipimo sahihi, utapata kujua mfumo wa nguzo, aina ya msingi, yani ni foundation na uchimbaji wake, nafasi za milango pamoja na madirisha. Na ukitumia ramani, fundi wako hawezi kufikiria ama kubuni hichi kikae hapa, hichi kikae hapa, ila atakuwa na uwezo wa kufata ramani. Tambua, ramani inalinda structure integrity ya jengo. Ukitumia ramani, yani mzigo wa jengo utasambazwa sawa kabisa. Nguzo za jengo hazitawekwa kwa kubahatishwa, zitawekwa kwa uhakika kabisa. Vile vile hatari za nyufa za ukuta katika nyumba zitapungua, na vile vile jengo litasimama kwa hisabu isiyobahatishwa. Kwa mtazamo wa kitaalamu, tambua ujenzi bila ramani ni cost overrun. Ramani inaweza kukupa faida hizi zifuatazo: budget ya uhakika na iliyothibitika, makadirio sahihi ya vifaa. Ukitumia ujenzi bila ramani, hapa ndo unapokuwa unaweza kupata changamoto ya kuweza kusema fundi, bora ukuta huu ungekaa hapa, bora dirisha hivi lingekaa hapa. Ukiweza kutumia ramani, hutaweza kubadilisha marekebisho yasiyo ya lazima. Ramani itakuonyesha dirisha wapi likae, upana gani, ukubwa gani, wapi mlango ukae, wa ukubwa gani na futi gani. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Tambua ndugu yangu, ujenzi mzuri haukarabatiwi kila wakati. Ramani ni bora sana katika ujenzi wako. Tutambue tu kisheria, kujenga bila ramani, kibali cha ujenzi, ukaguzi wa ujenzi na viwango vya ujenzi, hivi vyote vinahitaji mtu awe na ramani ya nyumba yake. Hizi ni hasara za kujenga bila ramani. Jengo linaweza kusimamishwa ama kubomolewa ama kushindikana kupatikana kwa hati miliki ya jengo lako. Hapa unatakiwa usijiulize ramani itakukosti kiasi gani. Ramani ya nyumba ya chini ni shilingi 400,000, ramani ya ghorofa moja ni shilingi 700,000. Hapa kwetu Swaif Souq, kila ukiongeza ghorofa inaweza kuzidi shilingi 300,000 kwa ramani unayotaka. Usijiulize kuwa ramani itanikosti kiasi hichi, bali unatakiwa kujiuliza utapoteza kiasi gani ukijenga nyumba yako bila ramani. Ndugu yangu, ukitaka kujenga, jambo la kwanza anza na ramani. So Swaif Souq tunachora ramani za aina tofauti tena kwa bei nafuu. So kwa maelezo zaidi ni 0714 24 95 14. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu, bila kusahau jenga chapchap kwa kulipa kidogo kidogo.